Sasa Diamond hii Mr. Kitolondo anamwambia Baba Levo aachie ngoma, ngoma gani atakayoachia? Na Baba Levo ule saizi uzee, leo amekuja kuwa mtangazaji, unamwambia leo aachie ngoma msumbue Harmonize. Wewe inakuingia akilini, wewe inakuingia akilini. Na uzee kama ule anaelekea wapi sasa? Shughuli imeisha. Shughuli imeisha.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.
Diamond amezungumza kwamba ni muda sasa wa kwenda kufumua ngoma. Unadhani kwa nini Diamond amezungumza siku ya leo baada ya Harmonize kuachia ngoma yake? Diamond anasema kwamba ni muda ambao sasa nakwenda kufumua mangoma ambayo yapo kwenye kabati.
Labda anataka kumkopi Makonde. Kilichobaki sasa hivi mimi naona Mr. Kitolondo kama anataka kumkopi Makonde, maana yake ameona Makonde anapita wapi, anafanya nini. Labda anataka kumkopi, lakini hata akimkopi watu wameshamkinai. Wewe umemwona hata juzi kwenye show alivyokuja pale hapo show ya Jangwani, katia kichupi tu kimeishia humu. Ina maana anachokifanya sasa hivi anataka kutumia hasira na jazba kutaka kumkimbiza Makonde. Hawezi kumkimbiza Makonde, Makonde ameshachola, yuko mbali. Na nilikwambia siku moja nikakwambia Harmonize ana nyota kali kuliko Diamond. Na ndio maana Diamond ambaye ulikuwa unamuona wewe Mr. Kitolondo ana nyota kali, amempenda mtu mwenye nyota kali ambaye ni nani? Harmonize. Na hiyo nyota kali ambayo amemfanya aipende ndio hii unayoiona sasa hivi, dogo inazidi kumpeleka, nyota yake ni kiwembe. Kwa hiyo ninachokiona sasa hivi Mr. Kitolondo anataka kukopi sasa, kumkopi dogo. Anataka kukopi Mr. Kitolondo. Sasa inakuwaje Harmonize anaacha ngoma? We juzi tu umetangaza kwamba anaacha mziki na stop mziki. Leo unasema unataka kufumua mangoma baada ya Harmonize kuachia ngoma kali ambayo inagusa mioyo ya Watanzania ama wananchi wote duniani kwa ujumla. Ina maana unataka kukopi.
Anasema naenda kufumua mawe mimi.
Hayo mawe sasa anataka kumkopi sasa ndugu yetu.
Alichoandika ni hiki hapa, anasema hivi: Baba Levo achia ngoma kabla mimi Diamond Platnumz sijaanza kufumua mawe yangu mimi.
Harmonize hajatoka, hajulikani kwenye mziki, Baba Levo anaimba hapa Tanzania na hajaifikia level ya Harmonize, hajaifikia level ya Mr. Kitolondo, hajaifikia level ya Mr. Nice, hajaifikia level ya mtu yeyote wa Baba Levo. Ataimba leo aifikie level ya Harmonize? Tusiongopeane. Hawezi, uwezi wewe uwezi kufanya mambo mawili kwa wakati mmoja. Yaani kitendo cha kuonekana Baba Levo ameenda kukaa kuwa presenter, kutangaza, yani kuwa mtangazaji, maana yake kuimba kumeshafanyaje? Kumesha dunda. Sasa unaniambia sasa hivi Baba Levo achie ngoma, yani Mr. Kitolondo katika mtu alomfikiria wa kumfunika Harmonize Baba Levo. Sasa Baba Levo si densa wetu yule, tunaweza tukamchukua tukamwambia kaa hapa wewe uwe densa au pige kelele tu. Sasa wewe uniambie Baba Levo achie ngoma eti Makonde apate pressure. Huyo Mr. Kitolondo achie ngoma ikampa pressure mtoto wa Kimakonde. Yuko huko anafanya mambo yake. Maisha yanaendelea.
Maana hapo kiangalia na maana kwamba hapa sasa Diamond alikuwa anamwambia Baba Levo achia ngoma.
Sasa Diamond hii Mr. Kitolondo anamwambia Baba Levo achie ngoma, ngoma gani atakayoachia? Na Baba Levo ule saizi uzee, ataachia ngoma gani yule ikatikisa dunia?
Baba Levo.
Baba Levo ameanza kuimba, nimekuambia Harmonize bado yuko nyumbani Mtwara anafanya mambo yake. Yaani watu wengi hawajatoboa kwenye sanaa. Hata Dogo Janja Janjaro hajatoboa kwenye sanaa. Baba Levo anafanya mziki, kaenda kagombea udiwani, kakaa kwenye siasa, leo amekuja kuwa mtangazaji, unamwambia leo aachie ngoma msumbue Harmonize. Wewe inakuingia akilini? Miaka buku na uzee kama ule anaelekea wapi sasa Baba Levo? Atulize kichwa chini afanye mambo mengine. Afanye mambo mengine. Diamond kama limekosekana la kufanya, ni bora anijie mimi aniambie Kibega bwana, mimi nataka uachie ngoma bwana, tumsumbue Harmonize. Naweza nikafanya kitu kikamsumbua Harmonize kwa sababu ni Makonde mwenzangu, naelewa ujanja anaopitia, anapita wapi, anafanya nini. So mchukue mtu kama Baba Levo amwambie fanya hiki, hiyo ni ndoto.
Lakini
Hata mtoto mdogo anaiota hiyo ndoto mchana.
Baba Levo amemwambia Diamond kwamba naachia baba, naachia baba.
Hata juzi alivyokuja Jangwani kwenye show alikuja wote na yeye huyo. Na Waswahili wanamuita yule chawa, chawa wake. Kwa hiyo hawezi kusema kitu Diamond akamwambia Baba Levo, Baba Levo akakipinga. Lazima Baba Levo atappreciate vile vile, akaitikia sawa bosi. Hata akimwambia ingia saa 4 hapa atamwambia sawa bosi, hawezi kukataa. Lakini ngoma Baba Levo ya kuachia akamsumbua Makonde hana. Yaani Baba Levo hata kuachia ngoma ikanisumbua mimi Kibega haipo. Baba Levo, yani hata ile nyimbo ya kuachia Baba Levo ikanisumbua mimi, sio Harmonize, ikanisumbua mimi tu Kibega, hakuna.
Baba Kibega umeshtuka.
Asi hakuna. Hakuna. Miaka buku haipo hiyo.
Kuna wengine ambao wamecomment pale kwenye Instagram ya Baba Levo wanasema kwamba hii ni dhahiri kabisa kwamba Diamond anafata ushauri wa machawa.
Ndio maana nikakwambia sasa hivi Mr. Kitolondo anaharibika ukubwani kama bamia. Sawa eh? Unaharibika ukubwani kama bamia kwa sababu umeshafikisha miaka 30 na kitu, unaitafuta 40 huko. Kuna vitu unatakiwa uachane navyo. Kadri umri unavyosogea ndivyo busara inavyoongezeka. Kwa hiyo nimekwambia anaharibika ukubwani kama bamia, kichwa chake kimeshafikia mwisho wa kufikiri, na ndio maana anawatumia hao machawa. Ni sawa, anawasikiliza hao machawa, anawasikiliza kweli. Kama wanaongea hivyo na wanakubaliana namna hiyo, si sawa wanachokiongea watu kwenye komenti zako, wako sawa, mimi sipingani nao.
Na hii imetokea baada ya Baba Levo kupiga show pale Tanga Korogwe. Ndio hayo mambo yametokea, lakini Diamond alizungumza juzi kwamba yeye amestop mziki. Sasa leo hii Diamond Platnumz ndo amezungumza kwamba na kwenda kufumua mawe, mawe hayo itakuwa ni gumzo Tanzania.
Mr. Kitolondo sasa hivi kilichobaki ni kiki. Mr. Kitolondo sasa hivi kilichobaki ni kiki.
Hana mziki sasa hivi Mr. Kitolondo.
Unapozungumzia mziki uliokuwepo sasa hivi ni umebaki mziki wa kuimba tu, kwamba hata shangazi yangu ukimchukua ukimwambia imba ataimba, ila atashindwa kuimba kitu bora, lakini anaimba. Kwa hiyo kilichobaki sasa hivi kwa Mr. Kitolondo ni kiki. Maana yake inamaanisha nini? Anapoitangazia yeye jamii kwamba nimestop mziki, akastop kweli ndani ya miezi miwili mitatu, ipo siku atakuja kusema tena naachia nyimbo kwa sababu ya mashabiki wamenimisi. Hata angalia kauli kwamba alisema nimestop. Kwa hiyo maana yake atakapokuja kuachia nyimbo watu wataikimbilia kwenda kuifuata kwa sababu ya kuona huyu mtu alistop mziki na leo ameachia nyimbo, kitu gani amekuja kukiimba. Kwa hiyo watu wataikimbilia ile nyimbo, wataenda kuifuata, yeye atajiona kama amerudi katika mfumo wa kwake ambao ameuzoea, lakini hapana, ni kiki ndio itakayomboost. Kwa hiyo anachokitumia sasa hivi ni kiki. Hiyo ni kiki, kwa maana apumzike, watu wajue ameacha. Afu akisharudi, yani kama Tupac ama Shakur tu, amekufa miezi kadhaa, watu wakamweka kwenye garden, siku aliofufuka Tupac amekuwa mpya. Kwa hiyo ndicho anachotumia sasa hivi, anatumia kiki tu, maujanja maujanja.
Kwa hiyo Diamond muda wake umeisha kwenye mziki.
Muda wake upo, lakini huo mziki wa kuimba mziki bora akashtua mashabiki ndo haupo. Muda wake Diamond upo Mr. Kitolondo, ila huo mziki wa kuimba akawaimbia mashabiki wakaushtuka haupo.
Kwa hiyo Diamond hawezi kuachia ngoma ikashtua kwamba Diamond kaachia ngoma leo.
Hakuna kitu kitakachoshtua sasa hivi. Utakachokifanya wewe kujua ni kwamba da Mr. Kitolondo ameachia ngoma. Inawezekana hata usidownload wala nini, ukaja kuisikia tu pembeni ukaijaji kwamba ngoma nzuri, ngoma mbaya, lakini ashtui.
Uliona show ya Burna Boy, Burna Boy alipiga show UEFA, Diamond kapiga show Jangwani pale.
Chuma iko. Burna Boy kagonga show kwa maelezo masaa mangapi?
UEFA
Kama masaa 3 hivi. Kaingiza zaidi ya bilioni 3 na uchafu.
alipiga bilioni 4 pale.
Bilioni 4. Umepiga show masaa 3 unaingiza bilioni 4.
Burna Boy huyo.
Burna Boy huyo. Na yeye Mr. Kitolondo ndo alikuwa anasema mimi hakuna msanii yoyote ambaye ananizidi hapa kwa kupiga hela, kwa kupiga show za hela. Haya, nikuulize wewe, kama leo kocha wetu pale ameondoka, wewe umeenda kupiga show ya shilingi ngapi? Kwa sababu naamini kilichomuondoa ni hela, sio kwamba hakutaka kuwepo, ni maslahi.
Nabi.
Wewe umepiga show ya shilingi ngapi? Nikuulize, watu wamepiga show masaa kadhaa wameingiza bilioni 4. Bilioni 4.
Mbele ya Man City, Man City alichukua kombe Burna Boy akiwepo pale.
Unafanya nini? Akachukua, nakumbuka kuna cheni kamvalisha mshabiki. Mshabiki alikuwa anampenda mchezaji mmoja wa mpira zamani yule alikuwa anaitwa Thierry, eh? Au sio? Kampa kama zawadi ile kamba ya gharama, kwamba bwana alikuwa na mwendo mshikaji wake. Lakini ukiangalia mazingira ya show na mazingira, nilishakwambia Mr. Kitolondo kimziki ana muda wake upo, lakini kufanya mziki ule wa kushtua Tanzania, kuishtua jamii, kwa sasa hivi bora niimbe mimi. Bora niimbe mimi.
Sio Diamond tena.
Sio Chibu. Chibu, sio Chibu. Kama anaweza aandike nyimbo awape watu. Yes, awe mwandishi tu awaandikie nyimbo, awatungie, awagaramie. Jina lake lizidi kuheshimika tu kadri watakavyokuwa wanapata interview wasanii, bwana hii nyimbo kanitungia Mr. Kitolondo, hii bwana nyimbo kaniandikia Mr. Kitolondo, basi jina lake litaendelea kubaki tu. Wewe unadhani bila kumiliki vitu hivi viwili vitatu ambavyo anavimiliki sasa hivi Mr. Kitolondo ungemsikia wewe sasa hivi?
Eh?
Bila kumiliki vitu viwili vitatu anavyovimiliki Mr. Kitolondo ungemsikia sasa hivi? Hana mziki wa kusikika kama Mr. Nice tu.
Hata hivi vitu angekuwa ameviwekeza Mr Nice hapa sasa hivi bado angekuwa anafanya vizuri tu, kwa sababu kuna vitu anavimiliki. Lakini Mr Kitorondo unapozungumzia mziki wa kuimba, awashtue wa Tanzania, aishtue East Africa, aishtue Afrika Mashariki, aishtue dunia kwa ujumla, hakuna. Hakuna. Sasa hivi Mr Kitorondo anaimba tu. Hata ukimwita kakangu Umande pale, ukimwambia imba ataimba na itasikika. Kwani Mrisho Mpoto alikuwa anaimba anaongea? Hajachukua tuzo. Mpaka Mpoki kaimba kaongea, akachukua mpaka tuzo. Kuna kipi kigeni? Mziki hakuna, limebaki jina tu, anaendo jina lake tu kilichobaki. Ndio maana anatumia kiki kwa ajili ya kulinda jina lake. Ila basi tu tuseme ndo inapofikia the end inabaki kwa the end. Ile ndo mwisho. Ile ndo mwisho. Mziki mzuri pale ndo mwisho.
Kuisha pale.
Pale ndo mwisho Kitorondo. Yaani mpaka nafikia kuongea mimi nikikwambia kitu mimi shughuli imeisha. Pale Mr. Kitorondo shughuli, hata atoe nyimbo 100 kwa siku moja zitasikika siku moja hiyo hiyo afu zinapotea.
Sawa, kwa hiyo mzee wa nenda kamwambie ndo kuisha habari.
Ndo ameshaenda kumwambia sasa.
Eh?
Nenda kamwambie ndo ameshaenda kumwambia.
Amemwambia nani sasa huyo?
Yale yale yatapita ndo yanapita. Yale yale alosemea mwenyewe, yale yale yatapita ndo yanapita, ndo yanaenda. Je, nikikwama nitakuwa kama nani sijui, hata nijua fulani, hata nijua fulani, ndo imefika.
Una bifu na Mr. Kitorondo?
Niwe na bifu mie? Na kazi yangu, na mikono, na miguu, na riziki yangu, na kula, nafanya ninachojisikia bila kuvuka mipaka ya kitaratibu za kisheria. Niwe na bifu na yeye? Sifikirii kama nitakuja kuwa na bifu naye.
Ikitokea umekwama, huwezi kwenda kwa Diamond kuomba msaada?
Hawezi kunisaidia.
Ati?
Hawezi kunisaidia.
Sasa utakuwa umekwama umeenda pale.
Hawezi kunisaidia. Diamond show yake ya kwanza anaingia Mtwara, mimi nimeingia Mtwara na nimeperform show yake. Lakini show yake ya kwanza ameingia Mtwara ya kwanza, ameingia na V8 nyeusi, ana shati nyekundu, ana headphone yake, ana timu ile V8 ya juu ina open roof imefunguliwa, ametokea juu. Mimi nimeescort show yake na nimepiga show yake na nikateka vile vile mji na maisha yakaendelea. Sikwenda kumlalamikia shida, sikwenda kumlalamikia kitu chochote. Mungu akitaka kukupa anakupa tu kupitia popote. Harmonize Mwenyezi Mungu alitaka kumpa kupitia Diamond na ndo maana amepewa. Mimi siwezi kuilalia ndotoni ndoto ya kwake yeye, sifikirii na Harmonize Diamond hawezi kunisaidia. Kwani nina nyimbo ngapi mimi? Nina nyimbo 16. Nimefanya na Stamina, nimefanya na Chidi Benz, nimefanya na Msaga Sumu, nimefanya na Sholo Mwamba, nimefanya na Kitokololo. Hao wote masuperstar.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.